Ushauri wangu tu ni ule ule, jaribu kuwa mwanaume na angalau kidogo basi nikuoneshe kwa vitendo.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani eh? Kasongo, mbona wewe?
Matatizo, matatizo, vurugu so kawaida, mkimbizo. Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Yaani sio kwamba nakucheka. Hamna shoga. Mimi nilikwambia, lakini Dina, sikukwambia wewe ndugu yangu. Nilikwambia yule kijana haingiliki. Kijana yule amekuja hapa amejipanga. Oh, mtoto mdogo niachie mimi. Unajua mimi ndo kwenye hizi kazi kitambo. Hey, Dina shoga yangu, kijana huyo achana naye. Achana naye nini? Niachie mimi mtoto mdogo tu huyo. Tamaliza. Haya, kimekuta nini mwenzetu? Unaisikiaje hiyo? Inachoma, inatekeja au maskini ya Mungu. Pole.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Penzi, asante sana leo. Hakika nimefurahi sana.
We, na mimi nilijua kwamba nitapewa asante. Hai, umesahau pole tu.
Lakini na maswali yangu ujue.
Sawa, niulize.
Umefanya fanyaje mpaka hii hali imerudi?
Oh. Hii bana, kuna bwana mmoja aliingia hapa kijijini. Anaitwa Kasongo. Huyo bwana Kasongo huyo nikamwelekeza, bwana, mimi mazingira yangu 1 2 3. Oh, akamwambia kama ni hivyo haina shida. Kanirejeshea. Alivyonirejeshea mzigo ni ule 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 ule, haujabadilika, haujaongezeka wala kupungua, ni ule ule, na ndio maana umeufaidi na ukanipa asante.
Da, hakika ujio wa Kasongo umekuwa msaada mkubwa sana kwako.
Ndio, yaani ujio wa Kasongo bwana sio kwangu tu, hata kwa rafiki yangu Ochu na alifanyiwa hivi hivi. Haya ngoma. Kwa hiyo bwana ujio wake abarikiwe sana, na hata wachawi wa hiki kijiji anaweza akawapunguza yule bwana. Inaonekana na nguvu sana. Ndio hivyo.
Hakika nimefurahi sana.
Umefurahi eh? Kwa hiyo vipi, tunaweza tukaendelea?
Wewe tu.
Ah? Kazi ni kwangu.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Naam. Binti, Lina nilimpatia kazi ya kwenda kwa yule kwa kijana, sijaiona mpaka sasa hivi.
Mkuu,
Naam.
tatizo lako unadharau sana. Mimi nilikuja hapa na nikaleta malalamiko, nikasema kwamba yule kijana haingiliki, ni mtu mwenye nguvu za ajabu, sijawahi kuona katika hichi kijiji. Yaani maisha yangu yote umenifundisha kazi tangu nikiwa mdogo, lakini malezi yangu, ukuaji wangu, nimeshapambana na viumbe vya ajabu vya design nyingi na nikavishinda, ila kwa yule kijana.
Ay.
Mkuu, unaonaje hiyo kazi ungenipatia mimi? Sababu unawapa kazi warembo kama hao. Hao ni warembo tu. Nipe kazi hiyo mimi. Nitamtekeleza huyo kijana vizuri inavyotakiwa. Na endapo utanipatia hiyo kazi, najua nina nguvu kiasi gani.
Kelele! Puuzi mmoja wewe. Mtoto bado mdogo sana, hata ubwabwa wa shingo huja kutoka wewe. Kwani huyu kijana yuko vipi na ana nguvu gani? Maana mabinti zangu wote kila mtu nitakayemtuma kazi anafeli. Yuko vipi? Sasa nakukabidhi hii dawa, ukifika katika mlango pale utainyunyuzia. Sawa? Utainyunyuzia. Yule kijana ataanza kudevela devela, hatimaye ataishiwa nguvu. Atapoishiwa nguvu tu, basi mambo yake yote kwishne, hana tena nguvu. Nitabaki mimi mwenyewe hapa. Sawa binti yangu?
Nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Usiniangushe. Sawa? Kuwa makini. Mimi sijawahi kushindwa katika kazi yangu hata mara moja. Takajibu mara moja.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani ile Kasongo, mbona weo?
Matatizo, matatizo, vurugu so kawaida, mkimbizo, mkimbizo, watu wanapitia shida. Kwani huyu ni nani? Ni nani? Nauliza ni nani? Yeah. Ni nani? Kwani wewe ni nani? Ni nani? Nauliza ni nani? Ni nani?
We binti, adhabu nilokupa naona ikukolea, eh? Naona unautaka, unataka cha pili kingine nikuzabe ili uende ukasimulie. Sasa sikia, umeona nyumba zote, ila nyumba hii ndio kuja kumwaga huo uchafu unaomwaga, si eti? Sasa leo ni leo, nitakachokufanya utaenda kusimulia na wenzako kule.
Alafu kaka, mimi sitaki, mimi nimekuja kukuweka zangu tu dawa, alafu naondoka zangu. Mimi sijakufuata wewe. Mimi sitaki hizo mambo zako bana.
Eti mkaka, mimi nimekuja hapa, nimekuja kuweka dawa langu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Wahenga wanakwambia asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, sawa? Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu, sawa? Wanakwambia mtoto kautaa, mtoto kautaa, mtoto kautaa. Sasa wewe umeutaka cha moto na kupatia, na itakuwa mwanzo na mwisho. Hii inaitwa mwana ukome, mwana ukome.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Namna gani Kasongo, mbona wewe?
Naumia bibi, lakini bibi nikikwambia yule kijana mazungumzo za kawaida.
Hapana mjukuu wangu, mimi nitafanya jitihada zote, sawa? Nitajua jinsi gani ya kukuopoa na ukarudi katika hali yako. Siwezi nikakuacha mjukuu wangu unateketea kama hivi. Kiukweli hata mimi mwenyewe nafsi inaniuma. Nahisi huyu kijana ameyatimba, ameyashika kabisa masharubu ya simba. Sawa, hiki alichokufanyia mimi nitamlipizia mara mbili yake, na sitoweza kumwacha salama, na hatajutia kwa nini ameingia katika hiki kijiji, na atanitajia jina langu la utoto ninaitwa nani. Sawa, atanitajia jina langu la utoto mimi ninaitwa nani. Kumbe hanijui katika kijiji mimi ni nani eh? Sasa kayatimba.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Ila maisha kweli mwenzangu, kwenye vile vimichezo vyetu vile michezo bwana, nimevifanya wewe, lakini kiukweli kuna watu nimekutana nao wana mizigo. Haya, wewe tena.
My name is Juga. Na hapa ninavyoongea na nyie, Kasongo huko nimemtetemesha. Na niliwaambia kwamba yule hamna kitu, yule kubwa nyanya tu. Minyama mingi, maajabu halina. Nimeshangaa nyewe kwa nini mmemshindwa.
Subiri kwanza. Wewe amekukaza au umekazwa?
Yaani sasa hivi ninavyoongea na nyie, Kasongo huko mimi ananiogopa. Yaani akiona mimi ananiona kama kituo cha polisi. Kasongo huyo mliomshindwa nyie. Na niliwaambia muda mrefu kwamba hiyo kazi mngenipa mimi ningekuwa nimeshaimaliza muda mrefu sana. Lakini mliing'ang'ania, mmeona kilichowakuta.
Wewe wa kumweza Kasongo wewe.
He.
Wewe.
Hasa Kasongo yule ana nini? Kasongo ile minyama tu imemjaa, hana maajabu yoyote.
Ah?
Hapo mimi akiniona mimi ananiogopa vibaya mno.
Kwanza. Huenda ikawa kweli. Kwa hiyo unaenda kuniambia kwa Kasongo umemfanyaje?
Yaani nimemwacha anatetemeka. Anaondoka akiwa ananiogopa kabisa.
Kwamba umempumbaza akili au?
Na analia kabisa.
Huyu Kasongo tunamjua sie? Anayetusumbua kwenye kijiji?
Kasongo.
Huyu Kasongo? Sio kweli. Wewe Kasongo unamweza.
Wewe hebu achaga masiala yako basi. Mimi sipendi.
Kuliko tena. Wewe si ndio anasema amemweza Kasongo?
Hebu ongea na vizuri na mdogo wako basi. Wewe chuga wewe.
Kulikoni? Wewe si basi hujadhurika wewe. Vipi tena?
Moyo mama yangu we.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.
Nimweteni hapa. Nataka niwaambie jambo moja tu. Mjukuu wangu Munira ana hali mbaya sana. Tena ana hali mbaya sana sana sana. Na kingine kinachofanya kinaniumiza kichwa zaidi, Chuga sikumtuma kazi ya kwenda kumfata akamfate Kasongo, ila ni kielele chake yeye mwenyewe kilichomtoa hapa na kumpeleka huko. Alichokutana nacho huko ni kupoteza maisha. Mpaka sasa amefariki. Maana huyu Kasongo mimi sijui ananitafuta nini, simuelewi kabisa. Maana kila vijana wangu namemtuma anapiga kombola.
Mkuu, hiyo kazi unawapa watoto wa kike hawa hawaifanyi kwa weledi. Hiyo kazi nipe mimi.
Rahisi eh? Nenda. Kwa sisi wenzao wote unatuona hatuna akili.
Lakini mkuu, mbona unaje ukaenda mwenyewe? Maana huu ujio wa Kasongo unatutisha hata hapa vijijini sisi vibaraka vyako. Nenda mwenyewe mkuu, kaukomeshe ujio wa Kasongo. Ni hilo tu mkuu.
Kelele wewe. Maana wewe akili yako imekaa kula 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 kula. Eh? Yaani huo unene uliopewa wa kazi bure sana yani. Yaani unakula sana wewe. Sasa cha msingi na cha mfereji, mimi nakatisha hiki kikao. Ile kazi naenda kuifanya mimi mwenyewe. Huyo Kasongo ataingia hapa.
Ujio wa Kasongo, ujio wa Greda, ujio wa Kasongo, ujio wa Greda.